Mtazamaji wa Bonatv, tumefika hapa katika maeneo ya Kariakoo kama nilivyokuja kuambia. Nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara. Jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kufika na kuwataka ama kuwaomba waweze kufungua maduka na kuzungumza. Kariakoo ni kitivo cha uchumi wa nchi, ni kitivo cha uchumi wa biashara katika jiji hili la Dar es Salaam. Takriban bilioni 14 zinakusanywa kwa mwezi, takriban milioni 19 zinakusanywa kwa siku katika soko hili la Kariakoo. Tunazungumza na wafanyabiashara, wao wapo na mustakabali gani na taifa lao, wapo na mustakabali gani na makusanyo ya kodi. Licha wanayoyataka ni ya muhimu, lakini tuzungumze tuweze kujua wao wanadhamiria kitu gani, kwa nini mpaka sasa hivi hawajatii agizo la waziri mkuu. Na hapa nipo na moja ya wafanyabiashara. Brother, mambo vipi?
Mambo ni poa kaka.
Bwana, jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika hapa akazungumza na nyie, akawaomba muweze kufungua maduka, akawaomba kwa utii kabisa, naombeni mfungue maduka muendelee na biashara kwa kuzingatia mustakabali wa taifa letu.
Naam.
Lakini mpaka sasa hivi kama unavyoona hali bado maduka hamjaweza kufungua na mpo katika nje ya maduka yenu. Kubwa ni lipi?
Kaka, watu wanachoomba ni mama afike, wazungumze naye, wamwambie kero zao. Kero imekuwa Kariakoo imekuwa shamba la bibi. Imekuwa shamba la bibi. Watu wanataka mama aje, waongee kero zao, ziishe, mambo mengine yaendelee. Kama unavyoona hapa tuko Wanyama Hoteli, kuna magari yametoka kutoka hapa na Wazimbabwe si nani. Kama unavyoona hapa. Umeona? Umeona? Wazimbabwe wamekaa hapa, Wazimbabwe wamekaa, maduka yamefungwa. TRA ni kero. Angalia, Mzimbabwe ametoka Zimbabwe, amekuja hapa siku mbili sasa, anaondoka anarudi Zimbabwe. Kero ni TRA. Hebu imagine mtu amenunua mzigo, sawa, amepewa risiti, anakamatwa na TRA huko, TRA anamwambia risiti haitoshi, sawa, haitoshi, wewe umenunua mzigo, unajua bei ni nani? Alafu ukiachana na hilo, TRA hawataki kwenda sidi na nini, wanataka tuzungumze, wapewe chochote. Haya, hebu nikuulize wewe, wewe ni Mzimbabwe au wewe ni Mkongo, si ndio? Umekuja hapa umefunga mzigo, una tiketi ya ndege unatakiwa uondoke. Umekamatwa mzigo wako, wanakuambia kesho utakuja ofisini na unataka uondoke jioni, unaondokaje? Sasa hili swali unafikiri litaishaje? Haliwezi.
Kwa kikubwa zaidi mnamtaka Rais Samia.
Watu tunataka Samia aje atusikilize mama, tumalize, tumwambie kitu ambacho hakitakiwi kifanyike, biashara ziendelee. Wafanya biashara sio kwamba hawezi kulipa kodi.
Pengine Rais Samia anaweza kusikiliza kupitia Bonatv. Ni kubwa lipi ambalo nyinyi mnalihitaji akifika hapa, la kwanza anze nalo?
Ano, sisi hatutaki anze na akija hapa sisi tunataka mama aje. Akishakuja mama ndo mambo mengine sisi tuongee. Hatuwezi kuongea mama aje, sisi tunachotaka mama aje, haya mambo yaweze kuzungumzika, biashara ziendelee kama inavyotakiwa.
Ndicho mchokubaliana kama wafanyabiashara mpaka afike Rais Samia.
Yes, tunataka mama aje, mama aje.